Nataka kwenda na Kioko, hii kazi kwangu mzuri. Mimi hata nimeanza kuchoka. Si kazi kwangu mzuri. Kwa na vita vita sasa.
Na sisi tunapata mambo mengi sana. Huwa tunayapitia sana.
Hata tukipitia na kwanza chache yenye unapitianga.
Na hata nimekuja.
Kakamega kwangu kuzuri. Unakumbuka Kakamega ni venye nimekuambia Kakamega mpaka tuka nini mpaka tuka wakaua DCI wakasema ni sisi. DCI waliua wakasema ni sisi. Tunakelewa sisi tumeua DCI. Ndio kweli kuja julikane. Kwa tumeshaumia, tulikuwa tumeumia. So I think tunaweza enda tu. Twende tubebe mwili, si ndio?
Mungu atusaidie, twende.
Lakini sasa before tuende, shika hii. Napenda nataka ukae na rada, mtu asikunyang'anye.
Sawa, mimi ndashikilia.
Na nitaka tuende tukae rada, mimi kitu nakwambia kae rada.
Sikuja nishike. Ah, niko rada. Niko rada.
Nashika.
Niko rada.
Kwa sababu anytime unaweza pigwa. Twende.
Sawa, sawa tu. Hey, niko yake Mungu. Hey, hey.
So, buka. Before tuende lazima tuangalie kwani tunaenda wapi.
Eh.
Guys, mkuje mtusaidie kazi. Yo, nimekwambia ni time vita zitaanza.
Yeah.
So uko stand by.
Kai. Sawa.
Anytime unaweza rukiwa. Kwa stand by.
Siwezi kupromise lakini.
Si tu promise sasa hapa si vita ya kiroho, hii ni vita ya mwili.
Twende tu.
Nashika.
Eh.
Huwezi ona mtu anakuja kupiga kuue, unaomba.
Ai, unajua mimi miaka mingi.
Utaanza kuomba na utaomba mpaka saa ngapi? So hapa mtu anakuja kupiga, unafaa nini?
Yeah.
Umtandike, sawa?
Ni sawa.
So tuende hivi, pande hivi.
Anajika. Najika.
Tuende tenda.
Sawa.
Huku mbele kuna kaa kwa hatari ba.
Ah.
Ah, turudi tu hivi tuende rada ni gani?
Unaona mambo kweli.
Hii si vita ya roho, sasa ni ya mwili. Tulipitianga tukiwa na Beka.
Eh.
Ndio nataka kunichapa.
Acha kwanza nifungie kiatu.
Toa hii kitu.
Kwanza kiatu. Hebu shikilia hapa, hebu shikilia hapa nifungie kiatu.
Twende, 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 twende. Twende, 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 twende.
Shikilia hapa nifungie kiatu.
Kuja, kuja Kioko, kimbia. Ndio kijana Kioko, kimbia, ndio kijana, ndio kijana. Ndio kijana.
Unaona kijana tu.
Mwenye alisema ni Motisha ni guka yake. Alisema nito nani?
Eh?
Alisema nito nani?
Eh? Sikumbuki hapo.
Timo.
Timo, anaitwa Timo.
Timo, Timo, eh. Timo, ni aje? Eh. Kwani umetokea wapi tena huko?
Na nyinyi mnatafuta nini hapa?
Si mtambe guka yako anaishi huko.
Yeah.
Ulituambia nyumba ya green, si tumekuja na hii nyumba ya alafu kwa hiyo msi tunaangalia tuone ni wapi.
Wa. Mnamtafuta?
Yeah.
Kwani
Wa, anakuwa huko katikati kule kule katikati ya msitu kule. Kwa katikati, katikati.
Katika msitu.
katikati? Kwani hapo hujafika katikati?
Hapa bado mko kwa njia, bado mbali sana.
Eh, unamaanisha nini? Na unaweza tupeleka? Ama huwezi?
Sawa, wacha nitaona.
Utaona? Sema kama utatupeleka, si utaona.
Yeah. Timo, mimi nimemiss anko yangu. Eh? Nimemiss anko yangu.
Sawa, nitawapeleka.
Nataka kumuona.
Ai. Huko sio tupeleka Mutiso wewe.
Sawa. Mchunge, mchunge. Hey, nawahurumia sana nyinyi.
Mimi anko mimi namjua. Mimi anko namjua. Najua anko sana.
Ai, anatushtua shtua bwana. Anasema tuchunge. Sasa tuchunge nini na umesema unaweza tupeleka na tusaidike?
Yeah.
Nawahurumia sana.
Mbona?
Ah, anko hawezi niuliza kitu.
Anaweza akawamaliza.
Si tuko si anajua. Hawezi, hakuna kitu anaweza tuuliza. Si mimi ananijua. Anko ananijua.
Sawa.
But sasa nilikuwa nataka kuuliza kitu. Kuna mwili tumepata hapa ndani imekufa, ni ya nani?
Hadi mimi sijaiona, labda sijui.
Yeah.
Kuna mwili tumepata, sasa sijui ni ya nani.
Si mnipeleke basi nione.
Hapana. Nikuuliza watu wanauana huko ndani.
Eh?
Watu wanauana huko ndani. Kwa sababu sisi tumepata mwili huko ndani.
Yeah.
Mimi natembea tembea yangu huko ndani.
Ndo huko wake.
Lakini bado sijaiona.
Na mbona tumepata mwili huko ndani unakata?
Ah, wasichana.
Uko sure watu wanauana huko ndani?
Sio watu wengi wanatembea tembea yangu huko ndani.
Watu wanatembea wengi. Kuna mwili tumepata iko pale, enda uangalie.
Sasa angalia tuangalie.
Sitakosa kumwamini. Twende. Karada, karada. Unamjua?
Ni msichana mwingine anaishingi pahali pale juu.
Wapi? Unajua kwao?
Eh.
Si ndio tumepata amekufa.
Nenda kwa nini?
Unajua kwao? Kwao ni wapi? Ama karibu na kwao ni wapi? Karibu na kwao. Tusiende kwao kwenyewe.
Unaona hapo kwetu hapo? Hapo kwetu. Uruke huyo jirani wa kwanza afu huyo wa pili. Hapo ndio kwao.
Sasa nikuulize, sasa yako hajui kama amekufa hivi.
Ah, alipotea tu masiku kadhaa zimeishiishe tu hivi akapotea.
Nataka kutuambia kitu haijajulikana na mtu yote. Wacha tu sisi.
Hakuna mtu mwenye anajua.
Ai. Bro, hii ni mambo gani?
Lakini nikuulize, kwani hakuna mtu anauanga watu kwa sababu sisi tumekuja tukapata amekufa.
Anko yangu tu ndio huwa anakaanga tu kwa hii msitu akitembea tembea amo tu.
Alafu cha
Anka anaitwa nani?
Anko yangu.
Kwa sababu umesema Mutiso ni guka, sasa anka yako ni nani?
Mutiso.
Anko yangu na guka yangu nikaa tu mandugu hivi. Natembea tembeanga tu huku ndani.
So, alafu bado tena tumepata watoto tena.
Eh.
Nakani yao tu ndio wameweka mahali.
Wanafanyangi kazi.
Nako kwani
Na siku zingine
Hebu acha tusiulizane mambo mengi.
hakuna mtu amuona?
Kama unajua kwao, ni kwenda utupeleke kwao. Utupeleke sisi hivi tunaenda kwenda kwao.
Eh.
Hata huyu tutamwacha hapo, familia yake itakuja kumchukua. Nataka tuende kwao wewe na wewe, utupeleke sisi wote. Si ndio?
hamna uhakika. Hamtamuumiza.
Tuumiza nani?
Guka yangu.
Hata muumiza, si ndio kwenda kuona tujue mbona hatuna maneno mengi.
Kako hata muumini. Hata sidhani kama yeye anaweza fanya kitu kama hiyo.
Sisi tulikuwa tumetumwa kwake, unaona? Tulikuwa tumetumwa kwake, unaona? Sasa sisi tunaenda tu kujua kwa kina huyu ni nani, kwa sababu tumepata huyu akiwa hapa, tunataka kujua kwao ni kwa kina huyu ni nani. Unaona? Hiyo ndio kitu tunataka tu kujua. Kwa sababu hatuwezi kuwa tumetumwa kwake alafu tukutana na hiki tuko barabara tuache.
Yeah.
Sawa.
Twende.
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 Kwanza anaharibia anko jina kwanza. Unajua anko anaweza kuja ashikwe na hata makosa si yake pia. Ama ati muone hivi. Anko ashikwe na lakini no.
Sasa hatuna ubaya na guka yako Mutiso. Hatuna ubaya. Tunataka kujua tu ni kwa nini wamuudi.
Yeah. Na ni kina nani hao?
By the way, Timo, unajua kuomba?
Najua.
Unaenda kanisa?
Siku moja moja tu.
Kioko, Kioko, Kioko. Nini bwana? Unajitega nini bwana?
Kuna kitu imenitega hapa.
Relax. Amka.
Kuna kitu imenitega hapa hivi.
Simama bwana, come. Moral.
Ai, we. Bra hapana.
Officially kazi imeanza.
Hapana.
Relax.
Nini imenitega hapa? Kuna kitu imenitega hapa bra. Imenishika mguu kwanza hata si.
Ai.
Ai.
Bana, Beka, make sure umepita hapo vizuri.
Ah.
Hebu come kwa. Relax, relax kwanza. Umesema tunaenda juu? Sawa, twende.
Uchukua tu.
Sitawarudia, acha tujue kina kwanza. Watoto wako tu safe.
Nataja tu kwa msitu alafu hapo sawa.
Wewe hatuwezi acha watoto. Wewe hata kama
Twende tuchukue watoto, twende tuchukue. Ama twende tutokeleze nje alafu tuende barabara.
tabidi.
Si ndio?
Yeah.
Atupeleke paka huko twende. Beka kaa rada huko nyuma, utachukuliwa any time. So twendeni, twendeni. Twende, twende, Kioko tembea mbele, tembea mbele, acha kusimama hapo. Tembea mbele.
Sasa ibagi bro anaweza nitembeza mimi sijui sijui kuishi.
Tembeni, tembeni, twende, tembeni, twende, tembeni, twende. Kaa mbele, ni nini kaa? Kaa mbele. Nyuma ndo kuna for security. So anything can happen. So guys, as you are seeing, continue putting us in prayers, endelee kutuombea. Kwanza tumepata kazi mara mbili. Kazi ya kwanza ni kutafuta anko ya Kioko Mutiso. Kazi ya pili ni kuhakikisha watoto wamefanya nini, wamesaidika. Unaona? Lazima tuweze wachapa. Haya, ni kazi tatu. Kazi ya tatu nataka tufuatilie story ya huyu msichana tujue ni nini imefanyika mpaka afanye nini akakufa.
So continue put us in prayers na mfuatilize episode zote. Anything itakuwa inachukua part, itakuwa ina take part, itakuwa tunawajulisha. So Kioko, tembea tembea, tunakaa. Tunaenda hii barabara, mnaenda wapi? Tunaenda hii. Kioko, unapoteza watoto, ni hapa. Ni hapa, hii ndio barabara. Hii ndio barabara. Sasa unaenda wapi huko juu? Unaenda na hii. Acha huyu akwe mbele huyu. So guys, continue putting things in prayers, mtuombee. Anything it happen tutakuwa tunawaambia. Muendelee kuombea Beka Clan Family, Beka Clan Family na kila kitu ambayo itafanya. Ngoja kwanza na update watu. Kila kitu yenye itakuwa inafanya, yenye tutakuwa tunafanya, tutakuwa tuna update. So make sure usimiss anything kwa sababu tumepata kazi, nimesema ni ngapi? Ya kwanza ni kutafuta Uncle Mutiso na tuliambiwa na mteule. Kazi ya pili ni kutafuta kuona vile tutasaidia watu. Kazi ya tatu ni kazi tatu, kufuatilia story ya msichana tujue ni gani, lakini tunakuanza na huyo msichana, tufuatilie tuone mpaka mwisho penye tutafanya. But thing ninaweza waambia ni hawa tunaenda nao Nairobi. So we are going with them. Kioko kwenye simama tu hapo. Tunaenda nao Nairobi na tuone vile tutawasaidia. So guys, endeleeni kutuombea, mtuweke kwa maombi kwa sababu hii kazi si rahisi. Kwa sababu sasa tumepata kazi tatu na I think Mungu mwenyewe atatuonekania, Mungu atawabariki. So Beka Clan Family in general, tuendeleeni kufuatiliana, tufuatiliane na I think mnaweza tufuata tuende tujue ni wapi tunaenda, sawa? So continue putting us in prayers, endelee kutuombea, mjiombee. Sitawaombea anytime na anything tutakuwa tunafanya tunawaambia. So na for now tunaenda na kijana atuambie kina msichana ni wapi, unaona? So tunaenda huko tujue nini itakuwa na take part, tujue wazazi wake nani na nini ilisababisha mpaka fanya nini akakufa, mpaka mwisho pia tutapata ukweli, ndio tuendelee na kazi nyingine. So may we believe wakati tunaenda kuomba, na kabla tuombe naweza imba wimbo moja. Hiyo wimbo yetu tunaimba tena verse moja mbili. Sasa ni mbili. Hiyo time tuliimba moja, sasa ni mbili. Then tufanye nini? Tuombe alafu tuende. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. So tuamini wakati ambapo tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakuja mbele zako, tunakushukuru sana wewe ni Bwana. Baba, angalia tuliingia kwa msitu tukiwa na safari ya kwenda kumtafuta shetani ambako akisumbua Jehova. Angalia Jehova, tumeenda tukapatana na maneno mengine Jehova ambayo tumepata watoto ambao wanahitaji msaada wetu Jehova. Angalia Jehova, tumeweza kuwachukua, tunaenda kuwasaidia kabla tujae na kazi yetu Jehova. Katuongoze katika safari ya kwenda kuwapeleka kwako kwa sababu ni Bwana. Baba, angalia ukifanyia tusema ni asante. Tunakushukuru Jehova, tuinue tubariki kwa sababu ni Bwana. Katakasa katufunike damu ya Yesu Kristo kwa sababu ni Bwana. Tulishukuru, tulisifu jina lako, kushukuru tusema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ni Bwana. Angalia Beka Clan yote mikononi mwako, wafuasi wako mikononi mwako, watumishi wako mikononi mwako. Angalia hata wahubiri wako mikononi mwako Jehova, kawatakase kwa sababu ni Bwana. Watu wa Kakamega kwa jumla naweka mikononi mwako kwa sababu ni Bwana. Kawatakase kawainue kwa sababu ni Jehova. Jehova, kaangalia kila jambo ambalo tunaenda kulifanya Jehova, ukatuinue kawatakase kwa sababu ni Bwana. Angalia kila kona ambazo zitapita pita, kila kona ambazo zitakuwa na uchawi, kona kona pita mbaya ambazo zitakuja kutupita, ambazo zitapita zikitaka kutuangamiza, kila shetani ambazo zitakuja kupita mbele yetu kuja kutuangamiza na kuja kutuangamiza katika safari yetu. Wakati ambapo tumeanza kazi kuja iseme lazima Beka Clan iende kukufa, tunalikemea jina la Yesu iweze kushindwa. Katika jina la Yesu iweze kushindwa. Baba, angalia tusema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ni Bwana. Katakaze kwa sababu ni Bwana. Katuongoza wakati ambapo tunaenda kufika kwa kina huyu msichana, katakaze kwa sababu ni Bwana. Angalia wakati ambapo tunaenda kufikisha ripoti kwa kina Sinza, ukawa kiongozi wetu kwa sababu ni Jehova. Angalia tusema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ni Bwana. Na haya machache naomba hata nikiamini. Amen. So guys, continue praying for us na mtuombee wakati ambapo tunaenda hii mission. Sasa imeanza, tuko na mission, we have 4 missions at the same time. Na continue praying for Beka Clan family, mtuombee na Mungu awabariki. So nani wewe ndio utakuwa unatuongoza, tuambie ni wapi. So twende. Toka toka twende twende.
Sasa nisaidie.
Hebu mfuate, yeye ndo anajua barabara, mimi niko nyuma yenu. So continue praying for us, tunawapenda sana na don't forget to kuendelea kwa ni the next season. Tukutane kwa the next season tukuje kujua the truth kwa kina Cynthia, tujue wazazi wa Cynthia. Twendeni, twendeni. Tujue wazazi wa kina Cynthia ni nani? Cynthia ndo demu ameuawa na we need to know kina Cynthia ni wapi. So guys, let's go.